Uogeleaji, timu ya Bandari SC iliibuka kidedea katika mashindano ya uogeleaji yaliyoandaliwa katika kaunti ya Mombasa. Kulikuwa na vitengo mbalimbali katika mashindano haya yaliandaliwa katika shule Aga Khan Academy. Bandari waliibuka kidedea na jumla ya medali 164, ambapo kati ya hizo dhahabu zilikuwa 81, 58 zilikuwa fedha, kisha 30 zikakuwa za shaba. Walifuatwa na Mombasa Aquatic Club waliozoa medali 87, ambapo 55 zilikuwa dhahabu, 20 fedha, 12 zikiwa ni za shaba. Aga Khan Academy ilimaliza katika nafasi ya tatu, jumla ya medali 28, 18 za dhahabu, 8 za fedha na 2 za shaba. Mashindano hayo nafasi ya nne ilitwaliwa na Braeburn na walimaliza na jumla ya medali 36, huku 10 zikiwa za dhahabu, 14 za fedha, 12 za shaba. Mashindano haya hutumika kando na kupalilia talanta ni kutoa tu upinzani kwa ukanda ule wa pwani.
My name is Naroga Mutinda. I'm 12 years old. I go to school at Aga Khan Academy Mombasa and I swim for Mombasa Aquatics. So my experience so far has been very good in my past events. I've reduced all of my times, and the event I'm most proud of is probably my 50 breast, because I reduced 1 second, and that's really a big accomplishment for me. The rest of my events have been very good. I enjoyed them and I did really well in them, and I'm proud of that.
My name is Aryan Joseph. I swim for Bandari Swimming Club. The events so far have been good. I've swum 50 meters freestyle and 100 meters backstroke. And 50 meters freestyle, I'm happy I got a new personal best of 30.97. And the 100 back, I reduced my time to a 1:21.
I'm Jake Chencho. I swim from Bandari. My events so far have been really good. I really enjoyed doing 50 meter freestyle, where I got myself a new PB, and 200 IM, which I really found challenging, and beat my friend, which I was really looking forward to and tried for a long time.
We've seen some very promising upcoming young talents as well that we'd like to nurture and turn into our future superstars. We also have an upcoming event in the beginning of November, which is going to be our MCSA Junior Swimming Championships, where we will be focusing more on our 10 years and under swimmers. The event is going to be held right here again at the Aga Khan Academy in Mombasa. And it's going to run from the 4th to the 5th of November, 2023. There are some international events in the near future. We have the Africa Junior Swimming Championships in December. The roster and the selection list for that is not yet out, but we are hoping, since we have some very promising talents within the association from various clubs, we are hoping to see their names pop up in some of the selection lists.
Namuuliza mwelekezi wangu Joan kama shule yake ilikuwa ni moja hizi group of schools. Hanijibu, sijui kama alikuwa anaogelea ama alikuwa wapi, hanijibu, amenyamaza kabisa. Joan.